Wewe nani unasumbua watumishi? Wewe nani? Simama hapo ulipo. Simama kimya. Wewe nani?
No. Sitaki.
No what?
Sitaki.
Wewe nani?
Hey. Sisi ni mizimu.
Umetoka wapi mizimu?
Eh? Dodoma.
Eh?
Amewaleta wengine kutoka Dar es Salaam. Anawapeleka wapi?
Mizimu.
Eh? Sitaki.
Kazi yenu mmefanya nini?
Sitaki. Hey.
Wewe mzimu hautaki.
Sitaki wafanikiwe.
Hautaki wafanikiwe.
Sitaki. Wanajidai vierere kuchukua ndugu zao. Sitaki.
Hivi kuchukua ndugu zao kuwaleta kanisani ni kelele?
Hey. Kwa nini wamewaleta? Kwa nini wamewaleta? No.
Umefanya kazi gani wewe mzimu kwa hao watu?
Hey. Wanapambanaga lakini hawafanikiwi.
Wanapambana wafanikiwi.
Ndio maana yake.
Sasa wewe unafanyaje?
Yaani
Unazuiaje?
mimi naachilia mikosi tu kwenye maisha yao.
Eh. Naachilia mikosi. Unapomwambia mwanadamu wa kawaida mikosi unamaanisha nini?
Kila wakitaka kupiga hatua naachilia jambo la kusababisha ile mpango isambaratike.
Unaachilia nguvu ya kusambaratisha hiyo mipango.
Nasambaratisha kile walichokuwa wamekipanga. Wangekuwa matajiri.
Nawe kimya.
Sitaki.
Umesikia? Anasema anaachilia nini? Mipango yako inaenda vizuri, umeipangilia vizuri, mwisho unaona kitu kinasambaratisha. Inaitwa nini? Mikosi. Ulikuwa na mtaji, ndio maana watu wengi wanadaiwa benki. Si kwamba hawana akili. Afahamu zao zilikuwa nzuri sana alipochukua zile fedha, ama umeazima zile fedha kabisa, na mipango naona kabisa inalipa kama wengine wanavyolipa, lakini kwako likapitiwa anga la maadui, wakanena mabaya juu yako. Ukitoa shilingi 20,000 hairudi hiyo 20,000, inarudi 5,000. Ulitegemea upate faida kwenye 100,000, 50,000, unapata shilingi 7,000. Ndipo mtu moyo anaanza kunyong'onyea. Kwa nini? Utagombana na wafanyakazi, utagombana na wanaokusaidia, na wao naye wanajitahidi ili angalau unawatia na motisha, unawaambia fanyeni vizuri, eti ikikaa vizuri jamani tutalipana vizuri. Nao wanajinyima, lakini ukija kuhesabu hela hakuna faida. Unapika chakula, kama ni chakula watu wanakula wa kwanza, siku ya kwanza na ya pili wanasema la, hii ndio hoteli nzuri, hii ndio chakula kitamu kabisa, nitakuwa nakuja hapa, na wateja wanapata. Baada ya siku 3, 4, 5 kinaanza kubaki, hakiishi. Nasema leo labda kwa sababu, labda kwa sababu. Kesho sufuria zima linabaki, ambao ndio lingeleta faida, imekata. Kama vile si mchezo, wiki ijayo kuja kufanya hata ya kununulia chakula inakuwa shida, inakata, chakula kinachacha. Mliwaingiaje watu hao ambao mnawasumbua?
Sisi tunawasumbua.
Eh?
Si wamewachukua ndugu zao. Wako na ndugu zao nyumbani. Yaani tunawakomesha. Si wanajidai unajua wanawaleta leta huku, sisi tunawakomesha.
Mnawakomesha. Kwani mnahangaika na wanadamu?
Tunahangaika nao kwa sababu sisi ni mizimu.
Ninyi ni mizimu.
Tuna uhalali wa kuwafanya wao maskini.
Hebu tupe uhalali, mlikujaje mkawa mizimu kwenye hiyo familia?
Sasa wazazi wao wanatuabudu sisi.
Wazazi wao waliwaabudu nyie.
Ndio.
Nakumbuka somo lile la Jumapili lile ambapo tuliuza hizo CD. Walipowaabudu, sisi tunaozaliwa tunamkimbilia Yesu. Ile dawa uliyopewa, ile irizi uliyopewa, ile kinga uliyoambiwa umepewa, ile chale uliyochanjiwa, ukaambiwa mwanangu tunakusindika ni dawa. Hiyo ni ishara ya roho kupata nafasi ndani yako. Chale zinaweza zikapona, hazina shida. Ile roho ni saini iko kwenye damu yako, na roho haifi. Ndio maana tangu shetani ametupwa duniani na mawakala wake, makanisa mengi sana, watumishi wengi sana walioinuliwa, waliopita na watakao kuja na baadaye watakao kuja. Sikiliza, mtu ukifa ile roho inaondoka, inatafuta mtu mwingine wa jamii yako, inamvaa. Roho haifi. Wanadamu tunazeeka mpaka unakufa. Ukifa roho ile inaondoka, inaenda kumvaa mtu ambaye ina halali, inaendelea kuendesha utawala wake. Ngati unanielewa? Unaelewa kinasema? Ndio kitu ambacho anajaribu kuelezea kwamba babu zao walinifanyaje? Waliniabudu. Kama waliniabudu, maana yake walipata uhalali. Walijisajili kwao. Kwa hiyo uzao nao unapozaliwa, uzao wako unapozaa ni halali kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yohana anawafundisha watu katika Mathayo sura ya 3, Anaambia ni nani aliyewaambia mwikimbia ghadhabu ya Mungu enyi uzao wa nyoka? Enyi uzao wa nani? Kwa sababu baba zao walikosea wakawa chini ya shetani. Kwa hiyo watoto wanapokuwa wanazaliwa wanasajiliwa na shetani na sio na Mungu. Hata kama linaitwa taifa la Israeli, hata kama wanaitwa wana wa Mungu. Umeelewa? Kiroho inageuka. Ndio maana Waafrika wengi sana tofauti na wazungu. Mwafrika unapofika level fulani, sawa sawa na Ayubu 38 mstari wa 11, utafika mpaka hapa lakini utapita. Na hapa mawimbi yako yanyetayo yasazuiliwa. Unafika kiwango unampenda Mungu forever. Unafika kiwango fulani, la, sikiliza. Sikiliza mziki utakao kuja. Unapambana na hili, unapambana na hili, unapambana na hili. Zile roho sasa zinainuka. Tulifundishaga hiyo kitu kipindi cha umma. Zile roho sasa zinasema hivi, mapepo tumemshindwa, magonjwa tumemshindwa, sijui dhambi tumemshindwa, tumemtegeshea dhambi ya zinaa, tumemtegeshea dhambi ya kuiba, tumemtegeshea dhambi ya kutukana, tumemshindwa. Sasa kuna njia moja tu, amezaliwa wapi? Kizazi chake cha kwanza na cha pili cha tatu wanachukua faili lao. Ndio maana mbinguni siku ya mwisho Biblia inasema kuzimu na mauti nayo ikatoa watu wake. Wana kitabu. Vitabu vikafunguliwa. Kuzimu nayo ina ratibu wake, ina ratibu watu wake. Sasa wanapokuja anasema huyu mtoto wa nani? Anasema huyu mtoto ni wa Sumbe. Sumbe, Sumbe wanampata pale Sumbe. Kama hajaokoka si yuko huko huko. Si roho zinateswa huko. Baada ya kufa ni hukumu. Na babake Sumbe alikuwa anaitwa Misai. Uko gani? Mnyang'ongo. Oh. Alikuwa wa kwetu hawa. Wanakuja kwa uhalali huo. Wanakuja sasa husumbuli. Wachawi wote wanaosumbua watu wanakuja kupitiaga mlango wa mizimu, asili ya kwenu. Kama haujakaa kwenye madhabahu ambayo hiyo roho ikavunjwa, nakwambia hivi, utaona mtu ana elimu yake, ana degree zake, ana diploma zake, ana sijui masters zake, ana viwanda vyake, ana taasisi zake, anafika mahali kwa kuwa anang'ang'ana na Mungu anafanywa kitu hakuna. Mpaka wengine ndio maana wanasema, ulokole sio kukazia sana. Hii unatakiwa unaenda tu kistyle style. Mradi ufanye dhambi. Kwa hiyo kwenye mizimu naye upo unawabembeleza, huku naye upo, huku ni hatari. Wangapi wanaelewa? Ndio maana mimi nawaambiaga watu, ukiamua Yesu amua nini jamani? Basi. Alafu pale unapokuta na hiyo kitu kigumu hapo, sasa hapo ndio ng'ang'ana. Madhabahu kama inatoa majibu utasikia Mungu anaanza kukufundisha. Baada ya hapo ukitoka hapo, oh, ukitoka hapo sio tu wewe, mpaka na kizazi chako, utajiri na heshima vinakuwa kwao. Utajiri na heshima inakuwa kwao. Utajiri na heshima. Naam, utajiri udumuo. Sio utajiri wa muda baada ya kazi na wao filisika. Sio baada ya kuresign, kustaafu na wao unafilisika. Utajiri udumuo. Kwa hiyo wanaosikia wasikie muziki. Kwa hiyo mliingia kwa sababu baba zao waliwaabudu. Kwa sasa na watoto wana makosa gani?
Kosa lao ni moja tu. Kwa nini wamemchukua ndugu yao kumleta hapa? Hilo ndo ugomvi wangu mimi na wao. Wamemchukua ndugu yao kwa nini kumleta hapa? Wao si ulishawaombea, mimi sina shida nao. Hawa wengine kwa nini wanawaleta huku?
Wanamleta kwa sababu ile mtu anamtaka Mungu.
Sasa sisi hatutaki, ndio maana tunamlipiza kisasi.
Ndio maana mkaja naye ni? Ndio mkaja naye?
Tupo tumeshamvamia.
Umesha?
Anang'ang'ana kuomba tangu jana. Hey Mungu, naomba hawa ndugu zangu wakienda kanisani, Mungu kajifunue, ukaonekane.
Kwa hiyo wewe ukachukia ukaja haraka.
Yaani nasikia hasira.
Haya ya ya ya.
Yaani nasikia hasira.
Mzimu huo. Mzimu wa kigogo wa wewe. Mzimu umekasirika. Wai. Unataka kunitoroka mwende wapi? Wai. Haya, inuka, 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 inuka. Njoo hapa. Kuja. Wewe. Njoo hapa, wacha kusumbua.
Sitaki usumbufu. Mwache aje mwenyewe. Kuja kwa jina la Yesu. Njoo hapa mwenyewe. Njoo hapa. Njoo. Kwa jina la Yesu hapa. Bado hujafika. Kuja hapa. Mnawaachia watu amwachi. Kwa nini? Mungu anataka muachie hii familia, imetosha mlivyoitesa.
Sitaki.
Eh?
Sitaki. Hawa ni maskini.
Chiwanga yuko wapi?
Kwa nini wawe matajiri? Sitaki.
Chiwanga, umemleta ndugu yako gani hapa? Yuko wapi? Huyo Kabamsa. Njoo bwana. Wewe ni Chiwanga?
Yes.
Oh. Umesikia kitu nasema?
Nasikia.
Kwamba uchumi wenu umefungwa na kila kitu mnachojaribu mna fight, lakini hakuna kitu kinachofanyika.
Ni kweli.
Unaweza kusemaje juu ya hayo?
Mfano mdogo, Ijumaa iliyopita
Ndio. Ijumaa iliyopita. Ndio.
nilipokea mshahara.
Sawa.
Baada ya kushika tu, huyu mtoto tuliokuja naye alisumbua kiwango ambacho kama baba huwezi kuvumilia.
Mtoto akawa anasumbua nyumbani.
Huwa anasumbua, ila kiwango kile kama baba sikuweza kuvumilia.
Huwezi kuvumilia kama mtoto anasumbua na yuko hapo.
Kwa hiyo tukaangalia solution ya haraka ni nini. Tunaamini Mungu huwa anasaidia. Kwa hiyo nilimkurupua mama huyo, ilibidi tuchukue ndege.
Sawa.
Kwa hiyo huo mshahara anaweza kusema baada ya kutoka hapa tutarudi zero. Sababu
Baada ya kutoka mkitoka hapa ni zero.
tutarudi zero. Kwa hiyo
Kwa hiyo mshahara umeisha kwa sababu mtoto anasumbua.
kasumbua, siku mshahara unatoka. Nadhani ndo trend iko hivyo, ndo maisha.
Umesikia hiyo kitu? Mtoto mwenyewe yuko wapi? Kwa hiyo mshahara wote ulionao inabidi sasa utafute usafiri wa haraka ili umlete hapa,
Na kama hapana.
au umempeleka hospitalini.
Unajua ukichukua labda ndege ya ghafla bei yake inakuwa iko juu sana.
Ukichukua ndege ya dharura bei yake inakuwa juu, ninajua.
Inakuwa juu. Kwa hiyo yani unagharamia safari zaidi. Badala labda tungechukua
Badala kama vile uende na kurudi inakuwa ni trip moja.
yeah.
Ninaelewa. Mtoto alisumbua nini?
Huyu mtoto sio mwili wake, sio afya yake.
Huu sio afya yake.
Mfano kungekuwa na muda nikakuonyesha picha siku anazaliwa, ni mtoto mzuri sana, sio afya yake.
Sasa hii ambayo mpaka sasa imechukua kama dharura sasa, mtoto aliinuka tatizo gani baada ya kupokea pesa?
Anakuwa na afya, mnaridhika.
Na badilika anakuwa kama mgonjwa.
No, anakuwa mzima. Siku ukisema kwamba ya sasa mtoto anakuja, haipiti siku mbili,
Tayari anadhoofika tena.
anakonda, anakuwa kama mzimu, yani huwa hatazamiki, anakuwa kama mzimu.
Anakuwa kama mzimu.
Ni hayuko hivi, hayuko hivi.
Nasikia? Yaani maana yake ananyoka, unaweza kufikiri sasa huyu mtoto anaumwa nini? Umeelewa? Wangapi wanaelewa? Sasa unajua Mungu ni wa ajabu. Sema Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu yamkini saa nyingine watu kama hao umepita na neno la Mungu limepita na umewaambia, bado kwa sababu wamekula gharama ya namna ya ndege na akienda anasema hana kitu. Sifikiri. Kwa hiyo ni kama anasegea sema labda Bishop ukitoka wewe Chiwanga unafahamiana, hebu niunganishe hapo kidogo nimuone na gharama hii yote niliyoitumia. Sasa Mungu anaona mioyo ya watu. Anachofanya sasa anafanyaje? Huyu ni mtakatifu. Huyu sio ana hiyo pepo. Lile roho linajifunua hapa linalotesa hawa. Unanielewa? Hilo roho linajifunua hapa kwa sababu anahusika na familia hiyo, unaona linajifunua juu ya nini kinachowatesa hawa. Umenielewa? Sikilizia, sikilizia tu. Nimekwambia kuna fuja. Njoo hapa. We! Nilishakupa order hapa. Nani amekwambia ondoke? Nika mwanamke lakini wanaume mwinjilisti anajua. Niliwaambia kuna mmoja aliinuka lile kanisa kule na maaskari. Alikuwa maaskari si wawili si watatu, pamoja na vijana wa askari watatu, wengine wa polisi. Na kuambia hivi walikuwa wanabwagwa chini.
Nikamwambia jamaa, mtaniulia askari wa Mungu hapa. Nikamwambia nyie acheni ujinga. Hapa ni order tu ndio yanatii. Ni order kwa mamlaka. Haya, wewe umesema wewe ni mzimu kwa sababu uliabudiwa na baba zao, ndio wamewafunga watu hawa uchumi wao. Na kwa nini mnamtesa na huyo mtoto? Huyo mtoto ametoka nini?
Huyo mtoto tumeachilia roho ya mateso ili waendelee kutumia pesa.
Umeachilia mateso ili waendelee kutumia Waendelee kutumia pesa.
Pesa. Nafsi yake tumeiunganisha na kuzimu.
Mlichukuaje nafsi ya huyu mtoto?
Si alipozaliwa.
Kalipozaliwa. Wewe unazaliwa unaona mtoto anadondoka kitandani, ukiamka kumbe ni ndoto. Kamechukuliwa ama kanapotea. Unaota sema mtoto kani, unaona kapo. Kumbe kanawindwa nafsi yake. Kakishachukuliwa anasema wewe tutaonana baadaye. Wangapi kuna kitu unajifunza? Kuna kitu unaelewa? Haya. Haya. Kwa hiyo nyewe mmechukua nafsi yake ndio mnamtesa mtoto. Lengo lake
Basi tu watumie hela, wasikae kwa raha.
Wasikae kwa raha, watumie hela.
Ila sasa kwa hapo wamefaulu walipokimbilia huku. Kwa tunataka waende hospitali.
Hapo wamefaulu kwa sababu wamekimbilia hapa. Wao lengo lao walitaka aende wapi? Hospitali. Nasikia mwanaume? Hiyo ni chuma ulete rafiki. Unatengeshewa vitu ya namna hii. Mtu anafanya kazi na ana akili nzuri. Mpaka watoto wanakuja huku wanamwambia, "Daddy, hivi wewe ulikuwa watu wao wamenunua maboma hapa. Huyu naye alisema alikuwa hapa. Wewe ulikuwa wapi? Tumebaki nyumba ya kupangisha mpaka kesho kutwa. Mpaka sisi tumezeeka. Maisha kule nyuma yalikuwa nafuu. Ulikuwa unafanyaje?" Mzee roho inakatika pa. Maana haelewi njia uliopitiaga. Unaona wengine wanafanikiwa hawaelewi njia uliyopitiaga. Wewe Yesu humtaki, kumwabudu shetani naye humtaki, alafu nataka uwande. Hamna. Ndio watu wengi wameteswa namna hii. Sasa wewe fikiri mshahara alionao mpaka anapanda ndege na kurudi na ya dharura unaambiwa beg ilikuwa ni hela kidogo. Wewe una vini 200,000 na vini 150,000. Angalia na afya yake hapa. Lakini amebanwa kwenye kona ya Nganaro. Lakini leo anatoka. Wanachukua nafsi. Unakumbuka wakati naombea hapa nikasema hivi, waje wagonjwa ambao wana mateso, nikasema na wale watoto ambao familia zao uzao wao unawatesa. Anateswa na uzao ateswi. Ulinipigia simu kabla? Mlinipigia simu kabla? Ulinijulisha haya? Mchiwango ulinijulisha?
Hapana.
Na watu wengine wanaweza sema labda ameambiwa. Una balaa. Sasa nafsi ya mtoto mkaiweka wapi mlipoichukuaga?
Hapa. Tumeifungia tu mahali yani kanateseka.
Wapi?
Sisi tumeiweka mvunguni.
Uvunguni? Uvunguni mwa kitanda cha nani?
Si vya kwetu.
Eh?
Si kwetu.
Kwenu huko kuzimu? Na nyie mna uvungu? Uvungu wenu si kuzimu?
Kwani si tuna vitanda?
Hivi na nyie mnalalaga?
Kumbe.
Wewe jini wewe.
Hata sisi tunakuwa na saa ya utulivu. Tunalala.
Eti na nyie mna saa ya utulivu. Mkiwa na saa ya utulivu mnatulia wapi?
Huko huko kwetu. Kwani sisi na sisi tuna kwetu?
Eh?
Hata sisi tuna kwetu.
Mna
kwetu ni kama huku kwenu kulivyo.
Ulimwengu wa roho.
Kuna kila kitu.
Kuna kila kitu. Haya.
Mbona sisi tuna uvungu?
Kwa hiyo mmeiweka nafsi ya mtoto kwenye uvungu.
Kaweka huko. Tena wana bahati, hata ndoa yenyewe tushasambaratisha muda mrefu. Bahati yao, hao wanaojifanya wakuja huku kanisani hao ndo wanatuharibiaga. Tulishavuruga toka siku nyingi, lakini sasa kuna kimwanamke hicho kiriziki hicho. Oh Mungu wakwe zangu, shemeji zangu. Akachoki sijui kakoja kimwanamke yani.
Alafu mna hasira mnaonekana eh?
Yani.
Cha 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 cha. Haya. Sijakwambia uondoke, kaa hapa. Tutaki fujo. Hapa. Sasa sikiliza. Na uchumi wa hawa uliwakamataje uchumi wao?
Uchumi wao? Huyu mmoja nimeshamwachia anayesali hapa.
Huyu Chiwanga.
Huyu Chiwanga tumemshindwa.
No, usijaribu utaharibika.
Yaani Tunaachilia achilia, lakini ana msimamo sasa hivi na Yesu wake. Ametukataa kweli kweli aisee uchali.
Amewakataa kweli kweli.
Huyu ametukataa kweli kweli. Sasa changamoto iko kwa wenzake.
Sasa hao umewashikaje uchumi wao?
Hawa hapa. Mwaka jana si walikuja Dodoma.
Aha.
Alafu wakakataa kuja huku.
Aha.
Wakaenda.
Wakaishia.
Walienda kushiriki ibada, lakini wao hawakujua. Ni kama walivutana, walikuwa kuna dada yao mwingine huko Dar es Salaam.
Ah.
Wakavutana, hawakutaka kwenda. Lakini sasa nguvu yangu ikakupata madhabahu aliyoko. Nguvu madhabahu aliyoko huyu haina nguvu kama hapa kwako.
Oh. Kwa hiyo kupitia madharau hayo unawapata.
Tukafanikiwa sisi kumpeleka akaenda kushiriki ile ibada. Tuliporudi naye hapo sasa tukaanza kushughulika.
Oh.
Hata mtoto alikuwa ameshapona. Kuna siku mlimwombea mtoto huku kanisani, akapona, akaanza kukaa vizuri.
Akapona.
Yeye mwenyewe alikuwa na operation akapona. Alipoenda tu tukaenda na sisi tukamuuliza huyu Mungu kwamba sasa waliombewa wakapona, lakini wamekuja kutuabudu sisi. Tukarudisha operation hapo hapo.
Umesikia? Haya mnayafanya wenyewe, mnajijua wenyewe. Mkiambiwa msimame kwenye wokovu wa kweli, oh, heshima ya dini. Haya mzee, mimi sijatangaza huko. Wafunguliwe wasifunguliwe. Inapoondoka hapa ishara hii, maana yake hao nao wanaachiliwa. Wakastawi, wakafanikiwe.
Ukiwafungua labda wabaki hapa. Ukiwafungua wakija kule wanakosali, tunarudi kama kawaida.
Kwani kule unakosali kuna nini?
Si hamna nguvu.
Hamna nguvu. Mapepo yanajua.
Tunaenda kuwashindilia hivyo hivyo.
Haya, Mungu yupo.
Yuko hapa. Hapa kwako. Kila mahali nafikiri yupo huyo Mungu. Tuko sisi.
Huwa mnajuaje hayupo?
Tunaelewa. Tunaelewa.
Mnaelewaje?
Si tunajua.
Si watumishi wanasema neno la Mungu?
Wameshatekwa ufahamu na pesa. Wametekwa na pesa.
Wametekwa na pesa.
Ndio. Hawamhubiri Yesu, huyo Yesu wenu. Sisi tuko tu pale, yani wanaona yani ni kama tu chambo. Lakini Yesu, huyo Yesu wenu huyo hayupo, tuko sisi.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmewaingizia tamaa hiyo.
Sasa wakihubiriwa ya ukweli kila mahali, sisi tutakula wapi?
Hebu rudia.
Nimesema kila mahali wakiwa kama kwako, sisi tutapata.
Kwa hiyo mnataka wateja. Mna balaa blue. Mnasikia hiyo? Haya. Si Sumbe amesema. Sijui kanigonganisha huko. Njoo hapa, njoo, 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 njoo. Njoo. Aachilie uchumi wa watu hawa, asiachilie. Rafiki, mkiachiliwa hakikisheni na mke wako mfunge na kuomba Mungu awaongoze kanisa mtakaloabudu.
Amen.
Sasa hii ni kwa faida yenu. Mkipuuzia mimi sipo.
Amen.
Na sawa? Mimi sipo. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mizimu achia. Achia uchumi. Achia maisha. Achia mtoto. Kwa jina la Yesu achia fedha. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu narejesha nafsi ya mtoto huyu. Anaitwa nani? Walter. Namuinua mtoto Walter, na kile ambacho Mungu utukufu likiweka katika nafsi yake kisiibiwe tena. Walter, narejesha nafsi yako isiibiwe tena na nguvu za wachawi wala na mizimu, na kutenga na ufalme wa mizimu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa ukastawi. Kutoka sasa ukastawi. Nafungua anga lako. Nafungua anga lako, kukua kwako, kusoma kwako, Hata utakapokuwa mtu mzima na yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako atakapojidhihirisha katika jina la Yesu. Na pisha magonjwa yasikukaribie, wala kisasi wala malipizi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya watoto wako. Naomba juu ya uchumi wao kutoka leo, roho ya chuma ulete usipate nafasi tena. Na laani kazi zote za adui. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Noka roho ya chuma ulete. Ondoka Jesus mighty name. Amen. Okoteni hela. Okota hela. Okota hela. Kwa ishara hii adui hata kamata pesa zenu tena, kwa sababu nimewapa kwa mkono wangu, ni Mungu anawapa pesa yake. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui akishashika uchumi wako, maana yake uko chini yake mpaka yafanywe mageuzi kama Mungu anavyofanya kuwafungua. Na baada ya kuwafungua sasa, hizi pesa unaona Sumbe anawapa, sio mimi. Sasa nimetupa hapo, kazichukua. Kutoka sasa uchumi wako Mungu atahusika nao kuanzia sasa. Amen. Mpe Yesu makofi.